Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Sikiza ukweli, dunia inaomboleza, dunia imeharibika. Tunasoma kitabu cha Isaya 24 fungu la 4. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu walioikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Kwa kweli dunia mahali imefika, wakubwa kwa wadogo, watoto, watu wazima, matajiri kwa maskini, wamekuwa katika hali ya kuomboleza. Mipango yao inaendelea ikiharibika. Mambo ambayo wanapangia ya kesho yanakuja kubadilika. Ndio huu ubadilifu wa hali ya hewa, wanasema mambo mengi ambayo walitarajia na wanakuwa na matumaini, lakini dunia imeharibika. Maandiko yametuambia kwamba chanzo cha uharibifu wa dunia, chanzo cha maombolezi, chanzo cha vifo na umaskini na shida ambazo zimeingia duniani ni kwa sababu wameharifu sheria ya Mungu. Watu wamekataa sheria za Mungu. Mungu aliyetuumba, ametuumba sisi, ametuumba kwa njia ya umakinifu, na kama vile alivyo mwanzilishi wa uhai wetu, ametupea sheria zake kama kitu cha kuzingatia ili tuweze kuishi vizuri, tuweze kukaa kama anavyotaka. Kwa sababu hata na zile mashini sisi tunaunda na mikono yetu, lazima tunazitengenezea manyu. Na hii manyu inakuwa kwamba kama ni mashini ya kuweka petroli, ukiweka maji ama diseli haiwezi kwenda mbali. Sasa Mungu aliweka manyu, akasema ya kwamba manyu yake ni sheria zake 10. Tukizingatia hiyo ndiyo misingi ya serikali yake. Tuzingatie zile sheria. Lakini dunia kwa sababu imezikataa, ndio unaona mambo yameharibika. Hata nawe jiulize, katika dunia hii kukiwapo serikali iwe haina sheria, hata na haina mambo ya kuzingatiwa, kweli hiyo serikali inaweza kuwa serikali iko na una umaarufu, inaweza endelea kweli? Hata na katika familia tulizo nazo, ikiwa kwa kweli hatuna sheria katika hizo familia, tunaweza kuziongoza vizuri? Kwa Mungu ndio kutakosa sheria? Hapana, hakuwezi kosa. Kuna sheria zake 10 ambazo alisema hizo ndizo misingi ya serikali yake. Na anaposema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 15, mkinipenda mtashika amri zangu. Na jukumu kubwa ambalo mwanadamu amepewa, kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 14, 14 ni kwa, ya 12 kusema ya kwamba ati hii ndiyo jumla ya mambo yote, washishike amri zake, kwa sababu hiyo ndio jumla ya mambo yaliyosemwa. Mungu hakuna kingine alichotuachia duniani. Ni kwamba tukishika amri zake, tutajifunza tabia zake, tutakaa kama apendavyo, sisi wenyewe hatutaumizana na hata na tena tutaweza kumtii. Kutakuwa na amani, dunia itakuwa nzuri na mahali pa kukalika. Lakini sasa sheria za Mungu zikiwa zimevunjwa, nasi tutapata madhara yake. Na madhara haya tunayoyapata ndiyo ya sasa. Tena amesema kuna amri ambayo ni agano la milele ambayo imevunjwa. Katika zile sheria 10 kuna amri ambayo ina agano lake ambalo ni amri ya 4 inayosema tuitii siku ya Sabato, tuikumbuke, tufanye kazi siku 6. Siku ya saba sio yetu, ni Sabato ya Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo siku tusifanye kazi yoyote, sisi na wana wetu na binti zetu na wafanya kazi wetu na mifugo yetu, kwa sababu Mungu alifanya kazi siku 6 akapumzika siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hivyo nasi tunafaa kupumzika ili tukumbuke kuna agano ya Mungu muumba aliyeumba mbingu na nchi na vyote, sisi ni kazi ya mikono yake. Ana uwezo wa kutuumbia mioyo mpya. Kwa hivyo anayemjua Mungu lazima ashike amri zake. Kwa hivyo wapenzi, naomba turudie, kila mmoja aweze kurudia sheria za Mungu, ikiwa ndio agizo, ndio Msingi wa serikali yake, na ili tuweze kuokoa dunia yetu inayokaribia kuangamia. Bwana wetu aweze kutubariki.